Mpaka sasa Simba wamefunga mabao 12 katika mchezo 6 ya ligi kuu, wakifunga mabao 8 kwenye mashindano ya kimataifa. Kwenye idadi hiyo ya mabao, mshambuliaji wao tegemezi Moses Phiri kafunga mabao 9, 4 yakiwa ya ligi kuu huku 5 yakiwa ni ya CAF. Katika jumla ya mabao 20 ya Simba kwenye mashindano yote, Phiri kafunga mabao 9 huku wachezaji wengine wakifunga mabao 11, ambao Okrah kafunga mabao 2 sawa na Clatous Chama. Maana yake ni kwamba ikitokea Moses Phiri akipata changamoto yoyote itakayomfanya akose mechi, iwe kwa kadi, majeraha au mambo ya kinidhamu, itawagharimu sana Simba kutafuta mshambuliaji katika eneo lile. Kimuondoa Moses Phiri, washambuliaji waliobaki akiwemo John Bocco Dijan kipindi hicho aliondoka na Habib Kiombo, jumla ya mabao waliofunga hawajafika mabao 6. Hii sio hayajafika mabao 6, hiyo sio afya kwa timu ambayo inagombania mataji msimu huu. Kama viongozi wa Simba mnataka kurejesha mataji yaliyopotea kwa Yanga msimu uliopita, ni vema dirisha dogo mkatafuta mshambuliaji mwenye kariba au uwezo unaofanana na Moses Phiri. Ni Talent TV. Asante wewe ambao umekaa na sisi. Mimi naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu, lakini pia achia comment hapo upande wa comment tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Instagram na Facebook ni Talent TV, kisha pia unatufuatilia huko kwa updating za michezo na burudani. Langu jina Liswali, pia ukiniita Mshana utakuwa hujakosea. Nikukumbushe pia Talent TV, everybody has talent.